Kwa majina naitwa Dr. Shela Muyemba, mratibu wa magonjwa yaliyokuwa hayapewi kipaumbele halmashauri ya mji Njombe. Tumeanza zoezi la ugawaji kinga tiba dhidi ya ugonjwa wa usubi tangu tarehe 25 mwezi wa pili, tutamaliza tarehe 2 ya mwezi wa tatu 2024. Zoezi hili linalenga watu wote kuanzia umri wa miaka 5 na kuendelea, na kinga tiba zinatolewa bure bila malipo yoyote. Nianze kwa kusema usubi unasababishwa na nini? Usubi unasababishwa na minyoo inayoitwa Onchocerca volvulus kwa jina la kitaalamu, na kuenezwa na inzi weusi wadogo wadogo wanaoishi kando kando ya mito yenye maji safi yanayotembea kwa kasi. Inzi hawa wana uwezo wa kuachia hiyo minyoo ndani ya mwili wa binadamu na kueneza kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine kwa njia ya kung'ata maeneo ambayo ni ya wazi wakati binadamu akiendelea na shughuli zake za kila siku, hususan shughuli za kilimo. Dalili za ugonjwa wa usubi ni kupatwa na muwasho mkali wa ngozi na kusababisha vipele vidogo vyembamba vyembamba vinavyowasha sana. Unaweza ukakuna na kigunzi, lakini muwasho unaendelea. Baadaye unababuka ngozi, ngozi inababuka inakuwa mithili ya kenge au mjusi, na baadaye minyoo ikizidi kuwa mingi inasafiri kwenda kwenye vioo vya jicho, macho, na kusababisha upofu wa kudumu. Mnyoo mkubwa huyo Onchocerca volvulus ana uwezo wa kuzaa viminyoo vidogo vidogo ndani ya mwili wa binadamu 1000 kwa siku, na minyoo hiyo ina uwezo wa kuishi ndani ya mwili wa binadamu kwa muda wa miaka 10 mpaka 15. Kwa hiyo ndio maana tunatakiwa kupata kinga tiba bila kukosa. Kwa halmashauri ya mji Njombe tuna maambukizi makubwa kuzidi halmashauri nyingine kama halmashauri ya Njombe na Ludewa, kutokana na tafiti zilizofanyika mwaka 2021 ilionyesha tuna kiwango kikubwa cha maambukizi kwa wakubwa ikiwa ni 10% na watoto miaka 5 hadi 14 asilimia 0.5. Hii ni katika maeneo baadhi yaliyochukuliwa sampuli ikiwa ni Mji Mwema, kata ya Mji Mwema yote, kata ya Luponde ilikuwa ni St. Don Bosco na Madobole. Halafu kata ya Lugenge ilikuwa kijiji cha Idiani, kata ya Makoo ilikuwa Mamongolo na kata ya Ihanga ilikuwa kijiji cha Itipula. Kwa hiyo baada ya tafiti hizo tukashauriwa tunatakiwa kupata kinga tiba mara mbili kwa mwaka, na hili zoezi tulilolianza ni la awamu ya tatu. Tunategemea tena kuanza tena awamu ya nne mwezi wa 8. Madhara ya ugonjwa ni kupata ulemavu wa kudumu wa ngozi pamoja na ulemavu wa kudumu wa macho ambao ni upofu wa kudumu ambao hauna kinga. Na dhara ambalo ni kubwa zaidi ni umaskini, kwa sababu kisha kuwa kipofu huwezi kuendesha shughuli zako za kujiongezea kipato, utakuwa na maisha ya tegemezi. Tuweze kupata kinga tiba na tujijengee mazoea ya kumeza kinga tiba ili jamii yetu iwe salama.
Ukimwelekeza na kuelewa tena, wengine anakutafuta kabisa kwamba naomba utuletee dawa. Saizi mwitikio ni mzuri sana, tofauti na mwanzoni. Mwanzoni ndo tulipata tabu sana.
Usubi ni neno jipya kwangu. Ufupi, nimesikia kuna chanjo zinatolewa kwa watoto, lakini sijajua Usubi ya sasa ni kitu gani? Watoa huduma tumewaona wakipita baadhi ya mitaa katika mashule mbalimbali kutoa chanjo, lakini hatujui kwa undani wake usubi ni nini. Kiufupi, elimu zaidi inahitajika kwa jamii. Elimu itolewe kwa njia mbalimbali kama kwenye mikutano ya vijiji, mitaa, lakini pia matangazo barabarani na maeneo mbalimbali ili kuweza kuongeza uelewa juu ya usubi.
Ila nachotambua mimi, huo ni ugonjwa ambao ni hatari. Kwa hiyo kikubwa hapo ni kujikinga tu na tahadhari zinazozungumzwa na wataalamu wetu. Hicho ndio cha msingi ambacho nakiona mimi, kwa sababu hata ukitengeneza ubishi inakuwa haina maana wakati tatizo tayari lipo. Kiukweli mimi sijafikiwa, ila kuna baadhi ya mitaa nimeshapata kusikia kwamba wameshafikiwa, na naona ni jambo zuri endapo kama watafika hadi mahali ambapo mtaa tunakoishi sisi, kama watafika itakuwa ni vizuri zaidi. Kwanza tatizo ni elimu, halafu pia ni uoga ambao hauna mipango, kwa sababu uoga, endapo kama unaona kuna adui anaweza kukushambulia pale, ndio unaweza ukasema natengeneza uoga, lakini sasa hiyo ni kinga na kwa ajili ya usalama wako. Sasa uoga unatoka wapi? Kwa hiyo cha msingi hapo wataalamu wetu wameshathibitisha hiyo kwamba ni kinga na huo ugonjwa ni hatari. Kwa hiyo cha msingi ni kupata kinga ili kuwa imara zaidi kiafya.